بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tutaendelea na darsa ya fiqh katika muda huu kama ilivyo katika ratiba kuhusiana na hilo. Allah wabarik. Katika fiqhi mlango ambao tulisimamia bila shaka ni mlango unaohusiana na sala ya safari, na tulisoma kwa kipindi cha muda kidogo kuhusiana na hukumu ya sala ya safari. Kuna mengi ya kuuliza kuhusiana na sala ya safari, kuna mengi ya nyinyi mimi kuniuliza vile vile. Tulitaja sisi kauli nyingi kuhusiana na masafa ambayo yatakikana kupunguza safari na khilafu za wanawachuoni katika hilo, na lipi wengi ya wanawachuoni walilibeba na limerajihishwa na kutiliwa nguvu kuhusiana na hilo. Na bila shaka tulitoa jawabu kwamba musamma safar, kitakachoitwa safari fi urfi, katika urfu ndiyo safari. Kwa nini? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hatuwezi kupata miqdaru haddu katika safari, kwa hiyo kabebwa hivyo ambavyo ipo katika sheria, na hiyo ndio kauli ambayo wanawachuoni wamekwenda nayo kwa siku 20, siku ngapi, siku ngapi, ili likawa halina shida. Kabakia nukta kuhusiana na je, mkazi wa mji anaweza kuswali nyuma ya msafiri? Mkazi wa mji kuna na msafiri, je, yafaa kuswali nyuma ya msafiri? Hii ikabakia nukta ambayo hatujaizungumza. Sambamba na hilo, ikiwa tumezungumzia sala ya safari, ambayo sala ya safari tulisema ina nukta mbili, ina nukta ya alqasru kadhalika na aljamu. Kuna alqasru, kufupisha sala za rakaa 4 kuwa rakaa 2, lakini vile vile msafiri ana ruhusa ya kufanya aljamu baina salatain, baina sala mbili, imma atafanya jamu taqdim au jamu ta'khir. Haya pia nitatolea maelezo. Kwa hiyo pia kuna nukta ya kuzungumza jambo la aljamu, na katika aljamu pia itatupasa tuzungumze jamu katika swala ngapi. Sawa.
Kwa hiyo haya pia yatakana tuyazungumze sasa hivi biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikianzia na nukta ya kwanza, salatul muqimi khalfa almusafir, sala ya mkazi nyuma ya msafiri. Anasema wanawachuoni rahmatullahi alayhim, minhum al-Imam Ibn Qudama rahimahullah katika Al-Mughni, itakapokuwa mkazi wa mji amesali sala ya raka nne nyuma ya msafiri, wanawachuoni wamekubaliana kwa ijmaa ala annahu yalzamuhu, kwamba huyu msafiri mkazi wa mji inamlazimu yeye an yutimma salatahu arba'a ba'da taslimi al-imam, itamlazimu kutimiza rakaa nne baada ya kutoa salamu imam. Wayustahabbu lilimami, na panapendezeshwa kwa huyu imamu ambaye ni msafiri, baada taslimihi, baada ya kutoa salamu yake, an yaqula lahum, kuambia wale wakazi wa mji, atimmu salatakum fa inna qaumun safar au fa inni musafir. Amesalisha imamu msafiri sala ya al-isha yenye rakaa nne. Falilmusafir lahu jawaz, ye msafir anayo kujuzu kwake kupunguza sala, kwa kasalisha sala ya isha kwa rakaa mbili badala ya rakaa nne. Wakati wa kutoa salamu kwenye rakaa ya pili, anatakikana akishatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, yustahabbu lahu, panapendezesha kwake kutamka maneno haya, atimmu salatakum fa inna qaumun safar, au atimmu salatakum fa inni musafir, timizeni swala zenu, hakika mimi ni msafiri, au hakika sisi ni wasafiri. Kwa atakayetoa salamu ni imam ambaye ni msafiri, na kama kuna watu alifuatana nao katika safari, nao pia watatoa salamu pamoja na yeye. Lakini hawa wakazi wa mji kwa ijmaa ya wanawachuoni, wao watasimama kumaliza rakaa zao mbili zilizobakia, na wao kwa wao ni jamaa kamili. Walianza na imam, lakini imamu ni msafiri, sheria itawabeba kwamba wao wameswali jamaa kamili na imam min bidayati salatihim ila nihayatiha. Sawa, hii ni kauli ya wanawachuoni wale kwenda nayo. Ushahidi katika hilo ni yale aliyopokea alimamu Malik rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Muwatta, kadhalika Ibn Abi Shayba wal-Imam Abd ar-Razzaq wal-Baghawi, hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha qadima Makkah salla bihim rak'atayn. Alikuwa Umar radiyallahu anhu anapokuja Makka huwasalisha rakaa mbili, thumma qal, kisha husema, ya ahla Makka atimmu salatakum fa inna qaumun safar, enyi watu wa Makka timizeni sala zenu, hakika sisi ni watu tulio safarini. Hiyo ni ushahidi katika hilo. Na kwa sababu wanasema lianna as-salata wajiba alai, sala ya wajibu juu ya huyu mkazi arbaa ni raka nne, falam yakun lahu tarku shay'un min rak'atiha kama law lam yatimma bimusafir. Kwa hiyo yeye anatakikana atimize sala zake.
Faida anaposalisha msafiri na ndani yake kuna wasafiri wengine pamoja na wakazi wa mji, watakaotoa salamu ni wale wakazi, ni wale wasafiri pamoja na imamu wao, kisha wakazi wa mji watatimiza. Na hili sio kwamba jambo ni geni au haiwezekani, ni jambo ambalo lawezekana, kwa sababu muda mwingine anapokuja msafiri humpa ikram katika jambo la kuswalisha. Kama ni heshima tunampa anaswalisha, na wala hili halituudhurishi sisi chochote. Naam. Haya, nukta nyingine ya kuizungumza kuhusiana na huyu msafiri. Je, anapokuwa katika safari anayo ruhusa na nafasi ya kusali an-nawafil qabliya ba'diya katika sala zake? Hal tusalla an-nawafil fi safar? Je, panasaliwa sala za sunna katika safari? Ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-mas'ala, katika hili kuna ikhtilafu za wanawachuoni, na ikhtilafu hii imekuja kwa sababu ya al-athar alwarida, athari zilizokuja katika vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kauli tano. Kauli ya kwanza, alman'u min salati an-nafila fi safar mutlaqa, kuna zuio la kusali sala za sunna katika safari moja kwa moja, kwa maana hatasali. Na dalili waliosema kauli hiyo wametoa dalili kwa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambayo ameisimulia al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim. Al-Imam al-Bukhari ni hadithi ya 1101 na al-Imam Muslim ni 689. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sahibtu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falam arahu yusabbihu fi as-safar, mimi nilisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam sikumuona akisali sunna katika safari. Waqala Allah jalla dhikruhu, kisha akasema Ibn Umar, na amesema Allah jalla dhikruhu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kwa hakika kumekuwa kwenu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo chema. Kwa hiyo hili halipo, wanasema hivyo. وبقول ابن عمر لما رأى الناس ينتفلون في السفر, na kauli hii imekuja Ibn Umar pale alipoona watu wanasali sunna katika safari, pia akawaambia katika maneno ambayo ameyasimulia al-Imamu Muslim, kadhalika al-Imamu Tirmidhi katika sahihi yake. Al-Imam Muslim ni nafsi ya hadithi tuliyoitaja juu, al-Imamu Tirmidhi hadithi 544 anasema law kuntu musabbihan la atmamtu, lau kama ningelikuwa ni mwenye kuswali sunna ningelitimiza swala zangu, nisingefupisha, ningeswali kawaida tu basi. Haya maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambayo ni maneno sahihi aliyosimulia Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim kama ambavyo tumeeleza. Alqawlu athani, qawli ya pili fi hadhihi almas'ala, aljawazu almutlaqa, kujuzu moja kwa moja, yajuzu kusali sunan au an-nawafil fi safar. Wabihi qala al-jumhur, na hii kauli wameisema al-jumhur. Al-jumhur tumeeleza ma muradi wa neno al-jumhur, sio al-ijma'. Al-jumhur bikhilafi al-ijma', ambalo halipingwi ni al-ijma' katika masala ya usul. Tunapohukumu dalili Inapokuja dalili tukasema ijma, na ijma hii pia tukatoa maelezo kwa kukumbushana, manake muda mwingine kukumbushana kuna faida, na ni kwa sababu tu sisi siku hizi mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi. Unaweza kusomesha jambo asubuhi afu jioni ukauliza watu washalisahau, sababu maisha yamebana, au sio? Nisikia nasomesha hapa afu na mawazo mengine ya chakula, kwa kusahau kumekuwa kwingi sana. Sababu na hakika kwa asilimia fulani nikiuliza hili swali pengine nisijibiwe hapa, kima narejea kutoa maelezo. Tuna jumhur na tuna ijma, kwa sababu muda mwingine watu wengine inapokuja kauli ya jumhur kana kwamba wao haiwezi kukatwa, haiwezi kukatwa. Takuwaje jumhuri imesema hivyo afu ikate jumhuri? Yawezekana kukatwa jumhur kwa mtu mmoja tu basi, ambayo haikatwi ni ijma, na ijma hiyo imethibiti kwamba ni ijma, na ijma hiyo lazima iangaliwe katika shuruti zake. Haiwezekani kuja ijma iliyochelewa ikaipinga ijma iliyotangulia, kisha ikatangulizwa ijma iliyochelewa dhidi ya ijma iliyotangulia. Na kusudia ijma ya mwanzo ambayo haitapingwa ni katika tabaka ya kwanza ya masahaba radiyallahu anhum, idha ajma'u ala shay'in ma la yukhalaf, halipingwi jambo hilo. Wamekubaliana jambo fulani masahaba kwamba hili ni jambo lipo hivyo, sawa. Wakaja wengine baada yao, wakaja wengine baada yao, wakija wengine wakasema ijmaa kinyume na ijmaa ya nyuma. Sisi hatubebi ijmaa iliyochelewa, tutabeba ijmaa ile ile ya nyuma, sababu wao wapo akrabu ila sawab kuliko hawa waliochelewa kwa ijmaa. Na inawezekana ijmaa kaisema mwana wa chuoni mmoja, labda kwa sababu madhehebu yake. Kwa lazima ijmaa pia anaposema kwamba ajmaa almuslimun, turejee katika misingi. Je, wamekubaliana kweli katika madhahibu ya fiqhiyya al-arba'a? Wa illa itakuwa sio ijmaa. Na ijmaa hiyo ni ijmaa gani? Kama ni ijmaa lafdhi au sukuti, pia tunaangalia katika nukta kama hizo. Kwa sio kama ile ijmaa tutaichukua hivyo hivyo ilivyo, hapana, tunaangalia katika dhawabiti zake. Na jumhur maana yake kwa maana fupi na yenye kueleweka ni kuwa na msimamo mmoja katika wale wanawachuoni wanne wa fiqhi, baina ya al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit na al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas al-Asbahi na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i na al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal al-Shaybani. Hawa ni wanawachuoni wanne ambao tunasema aimmatul arba'a, ni wanawachuoni wanne katika madhahibu fiqhiyya, katika madhhabu ya fiqh. Watatu kati ya hawa wakimili upande mmoja, tutasema hiyo ni jumhur. Al-Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wamesema kwa kauli moja, sema hii ni jumhur. Kisha mmoja akawa upande mwingine, na wakigawana wawili wawili, hiyo sio jumhur. Kuna kauli madhhab ya al-Imam fulani na fulani na madhhab ya imam fulani na fulani, sawa. Kwa jumhuri sio kwamba lazima isipingwe, yaweza ikapingwa jumhuri na ikawa kinyume na usawa, sababu ni hawa wanne ambao tunaoangalia katika masala ya jumhuri. Inawezekana wakaongezeka zaidi katika upande huu au upande huu, lakini tunaangalia zaidi hawa wanne. Jumhuri inasema kwamba yafaa kusali sunan, na dalili yao ni ahadithi al-amma, zile hadithi zilizokuja zilizoenea katika masala ya sunan. Hazikubainisha zile hadithi ikaswaliwa katika safari au katika hadhar, hazikueleza hadithi, zimezungumzia ujumla kuswali sunna. Lau kama ingelikuwa haifai kuswali sunna, pangelitajwa maalum. Hii ni kauli ya jumhur. Na wakastadili kwa hadithi aliposali Mtume sallallahu alayhi wasallam sala ya duha yaum al-fath, fathu Makkah. Kadhalika wakastadili Kwa sala ya rakaa mbili za alfajiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam walipolala safarini na likachomoza jua. Na kauli ya tatu, jawazu mutlaq at-tatawwu' wal man'u min ar-rawatib, kujuzu, wanasema inajuzu kusali sunan, lakini kuna zuio la kusali ar-rawatib. Ar-rawatib ni qabliya na ba'diya. Sala alfajiri ina rakaa mbili zile kabla alfajiri, wengine wakaziingiza katika kablia, wengine wakasema hii sio kablia. Alfajiri haina baadia. Na kuna adhuhur ambayo ina kablia rakaa mbili au rakaa nne, na ina baadia vile vile rakaa mbili. Na kuna al-asri, khilafu baina ahli al-ilmi kuhusiana na qablia, wapo waliosema inayo qablia la asili, wapo waliosema haina qablia la asili. Na khilafu vile vile baadia ambayo tumesema tutaelezea mwishoni mwa nukta hii ya sala, mambo mawili, jambo la rawatib na jambo la tariku as-sala. Kadhalika al-maghrib ina qablia na baadia na al-isha vile vile. Na kuna rawatib zilizokuwa muakkada rakaa 10 au 12 kama zilivyokuja katika riwaya 10 au 12. Hizi ndo nasema zuio, lakini swala ya duha sio rawatib, yafaa kusaliwa. Swala ya witri yafaa kusaliwa, sawa. Hizi nyingine zafaa kusalia. Swala ya sunanul wudu zafaa kusaliwa na mfano wake. Hii ni kauli ya tatu, na hiyo ndio ikhtiyaru ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika na mwanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Na ile kauli ya mwanzo ya kuzuiliwa sala za an-nafila ambayo amekwenda nayo Ibn Umar, kisha katika hili ndiyo ikawa na madhehebu yake Ibn Umar kwamba sala za nafila za rawatib ndo zilizozuiwa, zingine zinaweza zikasaliwa. Na dalili yao ni katazo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lililokuja kusali nafila fi safar ala rawatib duna ghairiha, ambao ametaja hadithi al-Imam al-Bukhari hadithi ya 1105 na al-Imam Muslim hadithi ya 700. Hadithi ambayo imesoma ni anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi haythu kana wajhuhu wa yumi'u bi ra'sihi wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaf'aluhu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisali sunna safarini akiwa yupo juu ya mgongo wa kipando chake. Anasali sunna juu ya mgongo wa kipando chake, na kibla itakuwa ni upande wa alipoelekea. Upande wa kibla ni huu, yeye kaelekea safari yake ni hii, ndio huko huko napoelekea. Na alikuwa akiashiria kwa kichwa chake kwenye rukuu yake na sijida yake, na ilikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akilifanya hilo. Hii ni kauli ya tatu. Kauli ya nne, man'u at-tatawwu'i bin-nahari duna al-layl, kuzuiliwa kusali sala za sunna kwa msafiri, sala za sunna za mchana pasina za usiku. Za usiku yafaa, za mchana kumekatazwa. Na ushahidi ni hadithi ya al-Imam al-Bukhari hadithi 1104 na al-Imam Muslim hadithi ya 689. Hadithi ya Abdullah ibn Amir, hadithi ya Abdullah ibn Amir radiyallahu anhuma anna abahu akhbara, kwamba baba yake mzee Amir amemkhabarisha yeye annahu raa an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salla as-subhata bil-layli min as-safar ala dhahri rahilati haythu tawajjahat bi. Yeye Amir radiyallahu anhu alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali sunna za usiku katika safari juu ya mgongo wa kipando chake, upande ambao ameelekea mnyama huyo. Kadhalika kwa dalili ya kudumu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya sala ya witri akiwa katika mji wake na akiwa katika safari, alidumu kusali sala ya witri. Kule kusali kwa witri ambao ni sunan, si katika faradhi, yaonesha kwamba sala za usiku yafaa. Na nukta ya tano au kauli ya tano, man'u at-tatawwu' ba'da al-fariida, kuzuiliwa kusali sala za sunna baada ya sala ya faradhi, wa jawazuhu qablaha, na kujuzu kusali sunan kabla ya sala ya faradhi, wa fi an-nawafil al-mutlaqa, na kujuzu kusali sala nyingine za sunna kwa kuachiliwa. Umeelewa hiyo? Kwa maana kablia inafaa kusali, lakini baadia itakuwa haifai. Na haya madhehebu ya al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, na ameitia nguvu hilo la kulidhihirisha al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Na kauli yao wanasema al-Imam al-Hafidh, wal-farqu baina ma qablaha wa ma ba'daha, na tofauti iliyo baina ya kabla ya sala ya faradhi na baada ya sala ya faradhi, anna at-tatawwu'a qablaha, kwamba sala itakayosaliwa ya sunna kabla ya faradhi, la yudhannu annahu minha, haitodhaniwa kwamba hiyo ni katika sala hiyo, li'annahu munfasil, sababu imejitenga, anha, kutokana na hiyo, bil iqama, kwa kule kukimiwa sala, wa intidhari al-imami ghaliban, na kusubiriwa imam. Umeelewa? Sala ya kablia hatodhani mwenye kudhania kwamba yule anasali sala ya faradhi, kwa sababu kablia imetengana na sala ya faradhi kwa iqama katikati na kusubiriwa imamu. Wanahwi dhalika, bikhilafi ma ba'daha, kinyume na sala ya baadia, fil ghalib yattasilu biha, kwa sababu mara nyingi inaungana na sala ya faradhi. Hakuna alfasil baina alfaridha watatawwu, baina ya faradhi na sala ya sunna, kana kwamba tadhania mwenye kudhania kwamba yule anasali sala ya faradhi. Faqad yudhannu annahu minha, hukaza kadhaniwa kwamba mtu huyu yupo katika sala ya faradhi. Kisha wakasema wal aslu, na asili fi hadha thubutu salati an-nabii sallallahu alayhi wasallam lirrak'atayn qabla al-fajr fi as-safar, kule kuthibiti kwa sala rakaa mbili kabla ya alfajiri katika safari, kuonesha kwamba kablia itafaa na baadia haitafaa. Hizi ni kauli tano ambazo wanawachuoni wamekwenda nazo, na kitabu nilicho nacho vingine hawakuweka kauli rajih ni ipi, kwamba ipi tutaibeba tutaifanyia kazi. Nazirejea kauli haraka haraka. Kauli ya kwanza, alman'u min salati nafila fi safar mutlaqa, kuzuiliwa kusali sala za nafila moja kwa moja katika safari. Alqaulu thani aljawazu mutlaqa, kujuzu moja kwa moja. Alqaulu thalith jawazu mutlaq at-tatawwu, kujuzu moja kwa moja tatawwu sunna nyingine. Walman'u min arrawatib, na kuzuiliwa sala za rawatib. Kauli ya tano, man'u at-tatawwu'i bin-nahari duna al-layl, kujuzu kuzuiliwa sula au sunna mchana pasina usiku. Na kauli ya tano, man'u at-tatawwu'i ba'da al-fariidha, kuzuiliwa kusali sunan baada ya faradhi, wa jawazuhu qablaha, na kujuzu kabla yake. Wa fi an-nawafil al-mutlaqa, na katika nawafil moja kwa moja inajuzu kusali.
Hizi ni kauli za wanawachuoni katika masala haya.